Rais wa zamani wa Nigeria Muhammadu Buhari amefariki dunia Jumapili Julai 13 mwaka 2025 wakati akiwa katika jiji la London akiwa na umri wa miaka 82. Hii ni TriGen Media. Mimi ni Jennifer Mwidete. Makamu wa Rais wa zamani wa Nigeria Atiku Abubakar amemwelezea marehemu Buhari kama mtu ambaye maisha yake yalifafanuliwa na uzalendo wake usiotetereka, nidhamu na kujitolea kwa maisha yote kwa uhuru na umoja wa taifa letu kubwa. Salamu za rambirambi kutoka pande mbalimbali za dunia wameendelea kutoa salamu zao za rambirambi. Jumuiya ya Kiuchumi ya Kikanda ya Afrika Magharibi ECOWAS imetuma salamu zake za pole kwa serikali ya Nigeria na watu wa Nigeria juu ya kifo cha rais huyo wa zamani. Rais wa tume ya ECOWAS Omar Alieu Touray amesifu urithi wa Buhari akimtaja kama mwanasiasa mashuhuri ambaye mchango wake muhimu sana uliendeleza demokrasia na ushirikiano wa kikanda katika Afrika Magharibi na katika bara zima la Afrika. Rais wa Sierra Leone Julius Maada Bio amekitaja kifo cha Buhari kama hasara mbaya. Alitoa rambirambi zake kwa familia ya marehemu rais aliye madarakani Bola Tinubu na watu wa Nigeria. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa alisema, kama Afrika Kusini tunasimama na taifa la Nigeria katika maombolezo yenu. Rais Buhari aliongoza Nigeria kama mzalendo na bingwa sio tu wa sifa bora za taifa lake wakati wa uongozi wake, lakini wa siku zijazo ambazo zilingojea nchi yake kubwa. Aidha, mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika Mahmoud Ali Youssouf alisema Buhari atakumbukwa kama kiongozi mwenye kanuni imara ambaye aliitumikia Nigeria kwa heshima na imani. Kwa upande wake, rais wa zamani wa Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB Akinwumi Adesina amemshukuru Buhari kwa uongozi, uzalendo na huduma ya kujitolea kwa Nigeria. Rais wa zamani wa Nigeria Bwana Goodluck Jonathan amemtaja marehemu Muhammadu Buhari kama kiongozi ambaye hakuwa na ubinafsi katika kujitolea kwake kwa wajibu wake na alitumikia nchi kwa tabia na hisia ya kina ya uzalendo. Naye rais wa zamani wa Olusegun Obasanjo ametangaza kuwa kifo cha Muhammadu Buhari ni hasara kwa Nigeria na siyo familia yake tu. Hii ni TriGen Media.